Kwenye video hii nitafundisha namna ya kuweza kuitumia light effect kwenye maandishi au kwenye maumbo. Mara nyingi hii effect inatumika sana kwenye maandishi au kwenye maumbo. Bila kupoteza muda, hii ndio effect ambayo light effect nataka nikuelekeze kwenye tutorial hii. Unaweza kuona hii ndio light effect, mara nyingi huwa inatumika hivi. Sasa nitakachokifanya nitafuta na kutengeneza hii light effect, huwa natumia sana au kinachotumika sana ni circle au ellipse. Kwa hiyo nitachukua circle yangu au ellipse tool, nitakuja ku apply hapa, nitakuja kuchora. Unapokuwa unachora usichore perfect circle, chora circle ikiwa ime stretch hivi, circle ikiwa ime stretch hivi. Baada ya hapo, hakikisha circle yako ina rangi nyeupe. Ukishahakikisha circle yako ina rangi nyeupe, utakuja kwenye layers huku, utakuja kuweka maski kwenye hiyo ellipse au circle. Nitakuja kuweka maski. Baada ya hapo, nitarudi kuchukua gradient tool. Nitakuja kuchukua gradient tool. Kwa wale waliochukua mafunzo yangu, huwa nimesisitiza sana matumizi ya gradient tool na nimefundisha kwa upana sana ili kwa sababu ina matumizi makubwa kwenye designing. Kwa hiyo nitachukua gradient tool yangu, nitakuja kupaint eneo hilo. Nitakuja kupaint eneo hilo. Hii kitufe cha black hii inatumika kumaski rangi upande wa juu. Kwa hiyo na maski rangi isionekane upande wa juu kwa kiwango ambacho nakihitaji mimi mwenyewe. Mpaka hapa. Then nitakuja kutengeneza kitu ambacho nakihitaji kionekane vizuri. Hapa unaweza kuona kitu kama hiki. Yes, mpaka hapo nafikiri huku chini pia naweza nikafanya hivi, nikatengeneza muonekano mzuri mpaka hapo. Baada ya hapo nitakachokifanya au kinachofanyika, nitakuja huku kwenye layers zangu, nitakuja kumask, nitakuja kuclip mask ile effect kwenye maandishi yangu. Yaani maana yake ile effect ipate kuonekana kwenye maandishi peke yake, ndio maana na clip mask. Baada ya hapo unaweza ukaona effect yetu imeweza kuonekana vizuri.